Mimi nikizungumza na benki fulani inahitaji bilioni 6, mimi hapa nimeshapewa na serikali bilioni 900. Sasa kama mimi nimepewa bilioni 900, nitashindwa kulipa bilioni 6? Kuna sehemu ambapo watu ukiwapelekea maji hawatumii maji. Ushetu hawana maji. Na hayo makusanyo ambayo yanapatikana, basi matokeo yake lazima yaonekane. Na kama mtaona mmeshindwa, basi mimi najua namna kufanya hii mamlaka na namna ya kuweza kuendesha. Nyinyi ni watu wazima, mwenye masikio na asikie, na kama wewe unaona hauwezi kusikia, basi mimi nimewapa tu nafasi. Kesho asubuhi wewe unaona kwamba bwana, mimi hii dhoruba siwezi, lete barua. Lakini hatuwezi kuinvest milioni 900, bilioni 900, alafu tushindwe kununua umeme, kulipa deni la TANESCO, tushinde eti kulipa pia eti swala zima la madawa. Sasa utauza nini maji? Haiwezekani. Wakurugenzi wa mamlaka za maji lazima mkubali kubadilika. Ni wasihi sana. Katika kila kazi kuna faida. Maneno matupu huleta hasara. Kubali kufanya kazi. Mtu ambaye anaona hawezi kufanya kazi, milango ipo wazi. Andika barua, jamani mimi siwezi kufanya kazi. Lakini masuala ya kubembelezana bembelezana, hatutobembelezana. Wakurugenzi wote nimewaita hapa, mpo. Siku mkae brainstorming. Hii ni aibu. Hii ni fedheha kabisa. Hii ni aibu, hii ni fedheha. Ndio maana nikauliza, sasa kama wewe ndio ungekuwa huu mradi wako, hii unazijua bilioni 900? Tuache masiara bwana. Tuache masihala kwenye utendaji wa kazi. Tuache masihala kwenye utendaji wa kazi. Katibu mkuu afanye tathmini ya mamlaka zote za maji. Tujue wanadai nini, unadaiwa nini. Utakuja kuna kuta mamlaka zingine zimesha bankrupt. Hatuwezi kwenda hivyo. Na tathmini ambayo tutakayopata tutaifanyia kazi. Lakini nataka niwasihi sana wakurugenzi, mkubali kufanya kazi. Ukiona wewe huwezi kufanya kazi, basi wewe andika barua, wala hatutokusumbua. Lakini tutampa ushirikiano yule ambaye anataka kufanya kazi. KASHWASA, sisi macho ya wizara yako hapa sasa. Huu ndio moyo wa wizara ya maji. Ndio mradi mkubwa. Manake sisi hapa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Singida, Tabora, Geita na Simiyu. Tuwe serious. Tuwe serious. Hakuna taasisi ambayo itakwenda pasipo umoja na mshikamano. KASHWASA umoja haupo. Management, msinijaribu mimi. Umoja haupo, kila mmoja anafanya kazi zake. Nafahamu kila kitu. Hata zile taarifa mlizokuwa mnazitoa, mimi nishafanya taarifa zangu zamani, nilikuwa najua kila kitu. Nilikuwa nawaangalia tu. Sasa kama wazabuni watapoteza trust ya kuendesha au kuwapatia vifaa mamlaka, kuna shughuli hapo? Moja, jambo la kwanza ni mwelekeze katibu mkuu wa Wizara ya Maji tathmini ya mamlaka zote za maji. Wanadaiwa nini? Wanadai nini? Ndani ya wiki moja niwe nimeshazipata ofisini. Tathmini mamlaka za maji, huo ndio kipimo cha utendaji wa mkurugenzi. Unadai nini? Unadaiwa nini? Mamlaka zote za maji nchini tupate taarifa tathmini. Unadai nini? Unadaiwa nini? Maeneo yote serikali, hakuna sehemu ambayo sisi tutatoa lawama kwa serikali. Investment ni kubwa imefanyika. Sisi tunachotaka kusema kwamba hapa sisi tumetumia hizi fedha zetu za ndani, tumepeleka maji sehemu fulani, tumepeleka sehemu fulani. Kwa sababu kama tumeinvest bilioni 900, kuna eneo fulani halina maji.
Hapa tukipeleka bilioni 6 tutapata maji, na sehemu ambapo hakuna maji watu ukiwapelekea maji si wananunua maji.